Okay, karibu mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Stori za Maisha na hoza wa kipindi hiki naitwa Uncle J, nikiwa na kameramani wangu Rahim the Don, na leo niko na mwanadamu mrembo, nadhani mmemwona, ana stori yake ya kimaisha ambayo hii stori akiizungumzia hapa, natumaini itakuwa funzo moja tosha kwako na kwangu pia. Mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Watazamaji wanataka kufahamu unaitwa nani na leo una stori gani ya kimaisha kwako?
Naitwa Nasra Jongo.
Sauti basi kidogo.
Naitwa Nasra Jongo.
Hebu tuambie una stori gani ya kimaisha leo?
Yaani mi stori ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Yaani mimi nilikuwa kila nikipata mwanaume tunaweza tukakaa wote, tukaishi wote. Kweli, si unajua kwenye mapenzi kuna makubaliano. Tunaweza tukakubaliana, akaenda nyumbani akanitolea barua, akatoa posa, tukapanga mpaka harusi. Lakini mwisho wa siku yule mwanaume anakuwa ghafla tu anaondoka. Yaani hicho kitu mimi kinakuwa kinaniumiza sana. Sasa mimi na rafiki yangu, nikaenda siku kwa rafiki yangu, nikaenda nikamuelezea jinsi ilivyo. Rafiki yangu akaniambia kwamba kuna mtaalamu, huyo mtaalamu yeye ndo mtaalamu wake na anasaidia sana watu na yeye mwenyewe kashawahi kumsaidia. Kweli mimi nikamsikiliza rafiki yangu, nikalitendea kazi lile jambo. Tukapanga siku hiyo tukaenda mpaka kwa yule mtaalamu. Kwenda kule kwa yule mtaalamu, yule mtaalamu akaniangalia matatizo yangu. Jibu alilonipa yule mtaalamu kwamba aliniambia mimi na nuksi. Na hiyo nuksi mimi nimepewa na mtu ambaye alikuwa katika familia. Nikamuuliza yule mtaalamu, sasa hiyo nuksi huyo mtu wa familia upande wa kikeni au wa kiumeni? Yule mtaalamu mimi akaniambia tu kwamba wewe una nuksi. Nikamwambia sasa kwa hiyo utanisaidiaje? Kwa sababu hakuniambia nuksi hiyo nimepata upande gani au hiyo nuksi nimepewa na mtu wa upande upi, kama kikeni au kiumeni. Nikamwambia basi sasa mtaalamu, kwa hiyo mimi utanisaidiaje? Jibu la yule mtaalamu akaniambiaje? Kwamba wewe ukitaka ufanikiwe upate mwanaume akuoe, udumu naye, uishi naye, kwamba ukatembee na babu yako, aidha upande wa kikeni au upande wa kiumeni. Lile swala lilinistua sana. Nikajifikiria, sasa babu yangu upande wa kikeni au kiumeni mimi nitembee naye ili mradi nuksi iishe. Kwa kuwa nilikuwa nataka ile nuksi niondoke, nikawa sina jinsi, yule nikakubaliana na mtaalamu.
Ukakubaliana na mtaalamu.
Yule mtaalamu kuna dawa akanipa. Kweli tukafunga safari mimi na rafiki yangu tukaondoka.
Mkaelekea wapi?
Tukaelekea nyumbani kwa rafiki yangu. Kweli pale rafiki yangu nikakaa naye pale kwake. Rafiki yangu nikajiuliza sana, nikamuuliza rafiki yangu, kweli mimi nikitembea na babu yangu nuksi itaniisha? Rafiki yangu kweli kanipa uhakika, kweli yule anasaidia, hata mimi kanisaidia, mimi siwezi nikakupeleka sehemu ambayo unajua haito kutatua tatizo lako. Sawa, mimi inabidi nikawa sina jinsi pale, nikaaga mimi kwa rafiki yangu nikaondoka. Sasa babu yangu na bibi yangu mimi wanakaa kijijini,
Mkoa gani?
wanakaa Morogoro.
Okay.
Inabidi mimi nipige simu kule kwa bibi yangu, halo bibi, nimewamisi mimi huko, nataka kuja siku mbili hizi hizi mimi huko nitakuja. Bibi yangu akaniambia sawa. Kweli kwa bibi yangu sikuenda peke yangu, nilienda pamoja na huyo rafiki yangu ambaye amenipeleka huko kwa mtaalamu,
Na hizo dawa zako kwa umezibeba
na dawa zangu pia nikawa nimezibeba.
za kumwekea babu,
Yaani kule yani nimeenda
ulienda full wewe.
fulu.